Taarifa kubwa kutokea kule nchini Ukraine ni kwamba jeshi la Ukraine limekiri kuwa jeshi la Urusi imevuka na kuingia katika mkoa wa viwanda wa Dnipropetrovsk mashariki mwa nchi hiyo na kujaribu kujikita katika eneo hilo. Afisa wa kundi la kijeshi la Dnipro Victor Tregubov ameambia moja chombo cha habari kuwa huu ndio mashambulizi ya kwanza ya viwango kikubwa katika mkoa huo, ingawa alisisitiza kuwa jeshi la Ukraine limefanikiwa kusimamisha kasi ya adui wao. Tangu mapema kiangazi, Urusi imekuwa ikidai mara kwa mara kuwa majeshi yake yameingia Dnipropetrovsk kupitia Donetsk ambapo mapigano makali yamekuwa yakiendelea. Mwezi Juni, viongozi wa Urusi walitangaza kuanza kwa operesheni katika eneo hilo, lakini ripoti za hivi karibuni kutoka Ukraine zinaonyesha kuwa wapiganaji wa Urusi wamepenya kidogo tu katika mpaka wa mkoa huo. Mkoa wa Dnipropetrovsk ambao kabla ya vita ulikuwa na wakazi zaidi ya milioni 3 ni kituo kikubwa cha pili cha viwanda nchini Ukraine baada ya Donbas inayojumuisha Donetsk na Luhansk. Ingawa Urusi haijatangaza rasmi kudai Dnipropetrovsk kama ilivyofanya kwa baadhi ya mikoa ya mashariki, imekuwa ikishambulia miji yake mikuu ikiwemo mji wa Dnipro. Hali hii inakuja wakati Marekani ikiendelea kuongoza juhudi za kidiplomasia kumaliza vita, licha ya mazungumzo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin yaliyofanyika Alaska kutoonyesha mafanikio makubwa. Ripoti zinaeleza kuwa Putin alimweleza Trump kuwa yuko tayari kusitisha vita endapo Ukraine itakubali kukabidhi maeneo ya Donetsk yanayodhibitiwa na Kiev, ingawa wananchi wengi wa Ukraine wanaamini Urusi ina ajenda pana zaidi ya hiki ambacho inaendelea kukisema